Hey guys, I'm back and stronger. I hope mko fiti. Nikitaka kusema ni asante kwa Mungu kwa kunipa uhai, kukuwa na mimi, the whole day kukuwa na mimi, and I really appreciate for that. And you guys also appreciate you guys for the support, guys. Since the start of this journey, guys, you've always been with me. May God bless you all. So I'm here, guys, to inform you that today I got a call from Shaniz. Alipiga simu akaniambia niaje, niende nguo zangu zenye nilikuwa nimemwacha nazo nikiwa Qatar. So akaniambia kama kuna kitu yangu yote yenye ako nao nijue vile nitaendea. So about this sijui itakuwaje. Nilikuwa nimemwacha manguo zangu na vitu zingine kibao, vitu za nyumba nini nini. So nilikuwa nafikiria before hizo vitu kuna mali yangu, the properties na money zenye nilikuwa tumekuwa nikisumbuana na yeye hapa na pale, nikisumbuana na yeye. Hiyo ndio kitu kwanza yenye nafaa nipatie. So ajue vile ataongea na the Rastaman, ajue vile nitapata mali yangu, the properties, the money. And then the other thing is about the clothes. Stone clothes, mi hakuna vile naweza endea. Reason being, sijui hizo nguo vile maybe ameenda amezifanyia, I don't know. Maybe amezipeleka kwa mganga, akaenda akazishughulikia, ndo nikikuja nikizichukua nikizivaa, maybe aanze kunikoroga nazo, nianze kupatwa na mashida. Hiyo sasa, hiyo hex, maybe yeye aende atafute maybe mtu amsaidie nazo ama aziuze ajisaidie nazo hizo hex, hiyo hex hizo sidai, si ati nimeishiwa. Wacha nibaki na nguo zenye niko nazo, hata kama ni kidogo ama hata kama zimeraruka, I'm not interested at all. So Shaniz, kwa hivyo story na nguo hiyo hex, nenda usaidie watu wa kwenu, I'm not interested at all. Ama uende uuze ujisaidie nazo, I don't need them. The other thing, kuna vitu za nyumba zenye ulikuwa nazo pia hizo sitaki hex, hizo tumia, ama kama uzitumii nenda urushe ama usaidie watu, pia hizo sitaki. And everything else yenye uko nao sitaki. What I need it is my properties, the motorbikes, the amount that I sent to you that you squandered together with the Rastaman. Hizo ndo nataka peke yake, nothing else I need from you. I think nimesikiza vipoa. Alafu pia naona ati watu wanaku appreciate vile umechange manze, umechange to God. Shaniz, uko sure umechange wewe vile nakujua? Nakushuku sana. Mimi nakujua, nimekaa nawe, nimekusoma sana. Wewe kuchange it is very hard, very hard. So sijui unajaribu convince watu eti umechange manze, umechange to God. Mimi siwezi kuamini. Maybe wewe wadanganye, but mimi huwezi ni convince. It's upon you. Uchange to God ama usipo change, it's upon you. What I need is my properties, nothing else I need from you. My properties and the money, nothing I need from you. So iko hivi, ati unajifanya umechange, umeturn to God. It's okay, it's good. But ujue Mungu si wa kuchezea. Maybe unaweza kuona unadanganya watu eti umechange na bado kuna zile vitu maybe umejiwekea, maybe later watu kuja kugundua like maybe ulikuwa unawachezea akili nini nini. It's your time. Turn to God. Turn to God and tell God that you are sinner. Na Mungu atakuhurumia. So acha historia ati kuja kwa cameras unakuja unaambia ati watu, oh, ati ni umechange to God and unajua, Unajua kindani bado hujachange. So nakuhurumia sana. Ati mimi naona ati unasema ati unaenda kuona pastor akuombee. It's sawa, it's okay. But just know that kuombewa imaanishe ati umechange ama nini nini. It's your heart yako vile Mungu anakujua kindani. Yeah, pastor anaweza enda kuombea, ujifanye umeokoka, like umeamua kufollow God, kumbe kindani bado. So I think you have a long way to go. The other thing is about vile tulikuwa nasema eti niache kuingilia maisha yako, nimekuwa nikikusumbua. Sure, let me ask you a question.
Nitaacha aje huku nikiona ukisumbua wazazi wangu? Umekoroga familia yetu. Each and every time umekuwa like ukisumbua familia yangu, mamangu, nimekosanisha mamangu. Do you think that I can be happy? Eh? Sasa nahangaika, sina job. And every time uko hapa hivyo unasumbua wazazi wangu, umehangaisha wazazi wangu. Babangu ni pastor, umemtia aibu. Do you think that I can be happy? Nimechoka na wewe. Just what I need from you is my money, nothing else I need from you. Na sitarudia hii story tena. Sitarudia hii story tena hata ikuwe nini. Cause hatuna shida ya kuambia ati guys that ati hizi vitu ati umeachana nazo. Shaniz, mi umenipitia mambo mingi sana hadi nimekuwa mgumu. Eh? Juzi nimeona guys wamenitukana vibaya ati juu nimerudiana na wewe. Eh? Alafu nimeona ukamwambia ati hakuna mahali naweza na wewe. Sikiza hapa. I wasn't serious. Actually nilikuwa napimia naona vile uta react. Eh? Na maybe ulikuwa unataka ati nirudiane na wewe so unimalize. And then that juu nimekutia aibu, nimesema ati nisha change mind, hakuna vile naweza move on na wewe. So umekuja kwa kamera ati ukaanza kusema hakuna way I can go with you, ati hauko interested hata kidogo. Sikiza hapa nikwambie. Shaniz, mimi nakujua. Mimi nakujua kutoka chini hadi juu. Nishakusoma, nimekaona nikakusoma. Niko sure that ulikuwa interested kuturudiana. But once nilisema ati nilikaa chini nikafikiria nikaona hakuna mahali naweza endanisha na wewe. So it was your prayer babangu atushikanishe, then your relationship it work out. Forget about it. Whatever you did to me ni kitu sitaisahau, and I can't just I cannot siwezi make mistake nirudiane na wewe mwishoni kuja kusema I wish I knew. I'll never. You sahau hiyo, just x eka hex. Manzee, unajua kufulu watu aje wewe? Alafu kitu ingine ukafanya my dad possessed, akakuwa possessed juu hizo maring zenye alikuwa anatuweka. So unajua the moment alituweka hizo maring ulijua ni aje eti no, everything has worked out for you, utajua vile utani control. And then the moment tumerudiana hivyo, sasa obviously ulikuwa unajua ati hizo vitu nitaachana nazo, the motorbikes, the money. Unajua once tumerudiana hivyo ulikuwa unajua oh, usha win juu kama tumerudiana hakuna vile naweza dai hizo vitu. I still need my money and properties back. Nimechoka na wewe.